It's okay. Mimi napenda kupinduliwa, unajua.
Bwana we.
Ah.
Alright, tumerudi mjengoni, pia ni time ya kudeal na dongo letu la leo.
Dongo letu linahusu wale watu ambao hawapendi kuwaonea huruma watu ambao sana sana wakina mama ambao ni wajawazito, unajua eh. Hata kwenye daladala unakuta mama, yes, wakina Halima, unakuta mama ni mjamzito lakini mtu amekaa kwenye daladala hampishi, unajua haoni ile thamani kwamba huyu yuko kwenye situation fulani lazima nimpe apumzike, unajua anaweza kwa nani amemwambia pale daladala kitu limejaa?
Huh? Kina Halima hao.
No bana.
Au nani alimwambia acheze hiyo michezo?
Yes, nani amemwambia hiyo hapana, hizo ni baraka unajua.
Unajua vitu kama hiyo.
So yani I'm like unakuwa au kwenye foleni labda ya mahali unakuta yani nyuma yako ni mama mjamzito, mpe at least opportunity unajua. Usifanye hata kwa ajili yake, fanya kwa ajili ya thamani utakayopewa kwa Mungu. Kwa hiyo tuwajali, miezi 9 sio mingi sana. Yani tuwajali hivyo miezi, baada ya hapo rudi kwenye ugumu wako wa kawaida kwamba Halima mimi sikuelewi, sikuelewi. Hamna kunywa chai yangu asubuhi wala vitu kama hivyo, sawa.
Tumbo ndi nini fresh.
Yeah.
Oi, hilo dongo letu la leo, hope limewafikia wale wote ambao wanakuwa linawahusu kinoma noma noma. Lakini tuko na wageni studio right now.
Ladies first kwenye introduction, alafu tutamalizia na Quick Rocka ambao I'm sure dunia nzima inakufahamu. Tuanze hapa.
Naitwa Zura. Jina langu ambalo natumia la kisanii Baby Zoo.
Baby Zoo. Baby Zoo ni msanii ni nani?
Yep. Video Vixen.
Yes.
Baby Vixen. Baby Zoo, unajua tukiingia Instagram Baby Zoo ziko nyingi ujue.
Baby Zoo.
Tutaweza kuzipunguza sasa hivi.
Sababu Masuena, Zubeda wako kwa hiyo yani Zaituni, kwa hiyo ni Zoo, mwendo wa Zoo tu.
Zaituni, Baby Zoo wote tu. Bwana we. Karibu sana SA5 Select. Ha, tuko na Quick Rocka pia Switch. You know what I mean?
Yeah.
Mwenzangu.
SMG bwana, ni majina
He's back
Yeah.
mengi sana. Mambo yanaendaje?
again.
Sasa hivi ni mpango mzima ni Still, eh?
Mzuka sana. Yeah, still.
Still.
Yeah.
Still ni track ambayo is very different na track zako za mwanzo. I'm thinking kwamba umemix binafsi, what I think.
Yeah.
Umemix Quick wa zamani, ukamix na Quick wa sasa hivi.
Na switch up hapa.
Na Switch, eh. Yani am I right au?
Yeah, design hiyo cause well, I mean watu walikuwa wanasema wamemiss michano nini nini, yeah.
Yes.
So ilibidi nitoe kitu ambacho watu walikuwa I mean, wanakihitaji for so long, na ili kiwe kina maana kubwa zaidi inabidi hata utunzi wake, maandishi yake yawe konki kidogo ili iwe
Wala kihitaji.
Yeah.
michano kweli, sio michano tu ya yeah yo na
Niliona video fulani nilivyojua ulivyotoa ngoma kwa sababu I follow you on Instagram.
yeah.
Niliona ulipost video fulani ikiwa kama ndio nimetumia beat ya unajua, yani tayari ushaanza kujiprotect mwenyewe kwamba msijifanye ndo mmefind out kuhusu hilo jambo.
No, unajua, I mean, nilitoa ngoma usiku.
Yes.
Nimeamka asubuhi watu, "Ah, hiyo mbona beat ni ya Uongo Na Umbea?" I was like, yeah, hamjagundua chochote.
Yeah, like
Mimi wakati na rekodi nilikuwa najua nakufanyia beat ya Uongo Na Umbea.
Uongo na umbea, yeah.
So msijifanye kama mmegundua yani kwamba no, when I was in the studio I knew that.
mmegundua eh.
Tumerekodi mpaka tumeshoot video mpaka nawaletea, najua ni beat ya Uongo Na Umbea.
Hapo hapo, kwa nini beat ya Uongo na Umbea?
Because every time nilikuwa nikisikia au tukiwa studio tuna vibe, yani ni beat fulani ambayo ina kitu extra, yani unaweza ukafanyia kitu kingine.
Yeah.
So tulichofanya tukaitranspose, tukaipandisha key ikawa tofauti kidogo, then tukafanyia still.
Kwa mtu anayefikiria kwamba umeamua kutumia the same beat kwa sababu unadhani haikutendewa haki before, unajua ile you're not satisfied kwamba
I mean ilitendewa haki na I mean na OMG, lakini ilikuwa na melody nyingine, yani kila nikisikia kichwani kwangu ilikuwa naimba na, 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 yani melody nyingine inakuja, unajua.
yes.
Inakuja, yeah.
Yeah, so instead ya kufanya instrumentation nyingine na kutengeneza hiyo ikawa nyimbo nyingine, why not use the same beat?
Yes. I know, right?
Tukafanya.
Mimi ni kati ya watu pia ambao wanakufollow Instagram. Niliona uliposti mpunga mwingi sana.
Yeah.
Mwenzangu.
Ulikuwa pale kwenye gear nini una drive, no, you know, hatari.
Kwa usawa huu.
So ulikuwa ni mpunga wa nini? Bro, samahani lakini na kuingilia katika maisha yako.
I mean ilikuwa throwback. Yeah, so achana na hizo vitu.
It's throwback, you know what I mean? Okay.
One thing ambacho ulifanya pia nilinotice ni kwamba ulimpa mashavu mengi sana video vixen wako nani Wolper, ukasema she's one of the realest, yani she's so real.
Yeah.
Na yeye pia akaenda akapost akasema we are so real, kwamba wewe na yeye mko very real.
Kabisa. Yeah.
What's the connection between you guys and how are you real?
Yani real how? Yani you are real how?
I mean, mi na Wolper tumefanya kazi miaka mingi, mshikaji wangu wa miaka mingi, na every time tukikutana, tukiwa napiga story, tukiwa nafanya kazi, tuna vibe yani, unajua ile. Na wakati nataka kufanya video still, nilikuwa nataka mtu ambaye yani atajiachia, unajua yani sio unaanza kumsimulia unyamwezi. Yani Wolper yani ukimwambia tu oya, nataka ufanye hivi, yani Shughuli imeisha hiyo.
Ni mzungu tayari yani. Yeah.
Haina haja ya kumwelekeza vitu vingi, yani anajua anachokifanya, so it was easy.
Great stuff. Zoo,
Baby Zoo.
Oh.
what's up?
Cool.
You good? Umefanya video ngapi mpaka sasa hivi?
Yeah, I'm good. Kama 4 hivi.
Kama 4 hivi. Na vipi unaona kuna mpunga kwenye sekta hiyo? Mimi naona kama hamna hela hiyo.
Hela zipo kutokana na wewe unavyojiweka, ambavyo watu wanavyokuchukulia wewe. Ukitaka kujiweka kawaida watu wanakuchukulia kawaida. Ukitaka kujiweka uko juu na watu hivyo hivyo watakuwa wanakuogopa.
Sasa utajiwekaje juu wakati kuna watoto wa kike wengi sana wazuri ambao wako tayari kufanya video bure ili mradi wawe kama wewe?
Nitajiweka juu kutokana na Instagram yangu mimi ambayo naitumia. Naweza nikaposti picha and nikaposti kazi ambayo mimi nimefanya. Kwa mtu akiangalia uwezo ambao umefanya huko Insta akasema, huyu dada vipi inakuwaje, lazima akufuate, unajua. Akifuata nao unafunguka, unamwambia bwana mimi bila hivi sifanyi.
Mtu akikuangalia kwa mara ya kwanza akikutana na yeye face to face, cha kwanza anavutiwa na tattoos ulizonazo. Mimi niliona ya mguuni ya Mickey Mouse, I was like, wow. I hope that is not a sticker. Yaani una tattoos nzuri na una tattoos ngapi kwa jumla? Mwili mzima.
Kama 6 hivi nice.
Eh?
What do you mean sita?
Hapo unajua naona tatu, nyingine iko wapi?
Mimi hapa naona 20.
Ah, no, 6 eh?
Hebu tuzihesabu. Kuna hiyo hapo moja mkononi kule.
These, yeah, face.
Faith, eh? Ehe, hiyo hapo.
3, 4, 5, nyingine iko ziko ndani zaidi.
Hiyo nyingine hiyo ndio nilikuwa najiuliza mbona sioni. Okay, ni msanii gani ambao unatamani sana kufanya naye kazi? Hata akikwamisha leo asubuhi akwambia yani unatakiwa ukae kwenye video yake bure, fresh utaenda.
Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz, eh? Sasa
Yeah.
Oh, cheche inabidi kwenye remix
tungekuweka kwenye Cheche. Mimi Cheche.
Yeah. Hata ile video ambayo nilikuwa naitamani sana nifanye ile kazi ya nyumba yake mpya ile
mtafute pia. Yeah, cheche.
Yeah, Cheche, right?
ya Cheche, yani nilikuwa naitamani sana.
No.
Je, ulijaribu ku communicate na Ommy? Oh, Ommy, yeah, bro, man, I'm ready to do that video if you're ready to do me, you know?
For free, I'm here. Very available.
Nilijaribu, lakini sasa unajua watu ambao watu kama Rose kumpata kama maji tu. Unaweza, namtaka mtu fulani hivyo, kila kitu kinaenda kwa process. Kwa hiyo kidogo mambo mengine yakawa.
Okay. Oye, hi.
Okay, kati ya comments ambazo nilizipata kwenye nyimbo yako ni kwamba ile video kidogo inataka kufanana na video ya Future Mask Off.
Mask off.
Yeah, ile theme za wewe uko ndani na dem nini ile blah blah.
Kwanza kitendo cha mtu kuona afa akaona ile, maana yake tushafika level hizo yani.
Nice, I know, right?
Yeah, yani tushafika huko kwa Wanyamwezi.
Like tushafika hapo.
So kwangu mimi ni kitu kizuri.
Yes. I know, right?
Yeah.
Nimeona
So was that what you're going for ama imetokea tu?
Na imetokea, lakini tulikuwa tunataka kufanya kitu tofauti, lakini ikaenda kwa cause tumeshutia usiku, scene ya gari nini nini hivyo, I mean kwa watu wamerelate kule, lakini ni kitu tofauti tulikuwa tunataka kujaribu kufanya.
okay.
No, okay.
Yeah.
Nimeona kuna mabadiliko makubwa sana. Switcher imechange.
Switch.
Switch, I mean, yes. Switch imechange, renovation imefanyika, studio imekuwa kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu mpunga mwingi umeshaingia kwenye Switch au ni mipango tu ambayo ilitakiwa iwepo na ishafanyika?
Niamini mipango, ujue kiki, I mean unavyofanya kazi unajiwekea time kwamba ikifika mwaka fulani nataka niwe na hichi hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kidogo kidogo ulichopata unazungusha na kingine, una invest zaidi ili cash flow iwe, I mean izidi kuongezeka.
Yes.
So tumetoka tulipoanzia, sasa hivi tuko sehemu nyingine, biashara inatanuka, label inakuwa, kuna msanii mwingine mpya tutamuintroduce, I mean mwezi unaofuata. Kwa hiyo yeah, SMG inakuwa.
Hongera sana bro.
Asante.
Big step, big dreams.
Nice.
Nice. Oi, tufungue safe letu tuweze kudondoka na zile points kadhaa ambazo zinakuhusu kinoma noma right now.
Kuna watu wanakuwa na matatizo ya kusahau mara kwa mara. I'll just tell you things you have got to consider. Cha kwanza, zingatia unasahau mara ngapi kwa siku. Kama unasahau mara moja it's okay, ni binadamu anatakiwa asahau. Lakini kama wewe kwa siku unasahau like everything, basi hapo ndio unatakiwa ujue kwamba hapa kweli kuna tatizo. Alafu kingine pia angalia sababu zako za kusahau ni nini. Kuna watu wengine wanakuwa na majukumu mengi kusema kweli, yeye ndo afanye hiki, ndo afanye kile. Kwa hiyo akisahau inaeleweka kwamba umesahau, lakini wewe huna majukumu alafu unasahau sana, inabidi basi ujue kabisa hapa we have a problem. Kingine pia la vitu vya aina gani unasahau. Kuna vitu vingine kama kidogo kama labda kuna message fulani sijaijibu ama labda sija update WhatsApp yangu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo ukivisahau they are not necessary. So jaribu kuangalia vitu gani vina uzito gani na unavisahau kwa ukubwa gani. Then weka kumbukumbu ya kila kitu ambacho unatakiwa ukumbuke per day. Tumia memo yako ya karatasi ama simu yako. Kuna wengine wanaweka kabisa alarm kwamba saa fulani natakiwa nimpigie fulani, saa fulani natakiwa niweke sehemu fulani kuna kikao na vitu kama hivyo. Yani inakusaidia kukumbuka, sio unasahau alafu unajiendekeza, alafu cha mwisho of course usijiendekeze. Unajua kabisa wewe Unasahau sahau, then una depend kichwa chako hicho hicho kuhifadhi vitu vyote. No, jaribu kuweka kumbukumbu mahali na usijilimbikizie kumbukumbu nyingi za kukumbuka baadaye utakuwa unasahau mara kwa mara. Yes, tuepukana mambo kusahau sahau, sometimes inakuwa inaboa na inaturudisha nyuma kwenye maendeleo. Nifungie safe, afu tukirudi tutapiga story zaidi na Quick Rocka.
You download free games.
Yes, no idea what you're talking about, honey, but talking to your people, honey, do you?
I know, I'm talking to my people.
So quick, nitaka kuuliza swali moja.
Yeah.
Zile kissing scene
Za.
za wewe na nani, kama vile mlikuwa mnataka kukiss, zile happen kweli au mlifanya kama mnataka kukiss afu ikaishia hapo hapo?
Na nani?
Na Wolper kwenye video.
Ah, ile ni acting tu. Then yeah, lakini as
Yeah, tuna act kama tuna kiss of course, lakini haiku happen kweli.
Yaani mreact mkatouch lips, anachomaanisha mkatouch lips.
Mkakiss kweli. Kwa sababu unajua nini kilicho happen?
No, we didn't.
Walitu block camera.
Ah.
I was like, did it happen?
Kwa kutouch lips.
Did it happen?
Ah.
No, ndio mchoko mnasubiri.
Nasubiria, I'm like, just tell me it happened.
Mimi najua Quick alitouch lips.
I'm sure it happened. Yeah, anamuita mshikaji, they are so real.
Yeah, it happened. Huwezi kuiacha ikago hivi hivi ujue.
Hakuwezi kuweka real na acting hapo wakati mmoja.
Nah.
No, sure.
Alafu nakwambia when you see opportunity take it.
Take it, use it.
Sasa kazi zetu hizo.
Alafu anajua kabisa edit ata edit. Kwa hiyo I was like, let it.
Kazi zetu sasa hizo.
Oh my God.
Zu, ni video vixen gani ambayo ukimwona unafurahi kazi anazozifanya au alikuinspire wewe pia ukasema dada mimi natamani niwe vile? Na ni video ipi ambayo ushaifanya na mpaka leo ukiangalia una feel proud, unafurahi?
Ya Rayvanny unaibiwa.
Ipi? Unaibiwa eh? Kwa nini unaibiwa?
Yeye mwenyewe sijui sasa ni yeye mwenyewe ndo
Yaani kwa nini wewe unafurahi
Kwa nini unaifurahi?
Kwa hiyo naifurahia kwa sababu nimecheza part ambayo ni kubwa na ambayo mimi sijawahi kufanya. Video zote nafanya video lakini sijawahi kufanya video kama ile kubwa.
Okay. True that. Oi.
Unajuaje kama wewe ni video vixen? To be honest.
Kutokana na kazi ambazo mimi nafanya na vile ambavyo mimi nilivyo yani.
Kwa mtu ambaye yuko nyumbani anajitambuaje kama anaweza kufanya kazi ya video vixen?
Kujiamini.
That's it.
Jiamini na vile unavyojua kupanga wewe mwenyewe, mavazi nini hivyo.
Nice. Oi, mimi nataka uitambulishe still mwenyewe, you know what I mean, right?
Yeah.
Yeah.
Yo, it's your boy Switcher Quick the Quick Rock, aka Switcher Baba, all the way from SMG. Right now naenda kuona kuangalia ngoma yangu mpya inaitwa Still, au sio bana? I'm still real, au sio bana? I'm still Switcher, I'm still quick. Hiyo hapo.
Naam, I'm still real.
Yeah.
Ungeambiwa uonekane kwenye hii video Zu, ungetaka bei gani? Kichwa iko hapa hapo. Yeah. Sijui tungempiga yani labda kama ametumia hela nyingi sana kwa Wolper ajue kajutia sana.
Kwa sababu ya video na unajua tunaangalia nyimbo kwanza na inanipush vipi mimi. Kwa hiyo jiwe sio mbaya. Angenipa jiwe sio mbaya.
Ungepa jiwe, umekula hasara bro.
Yeah.
Wewe umekula nyingi sana.
Me, I have no idea. When you say Gio, unamaanisha nini?
Angenipa 100,000.
Nice. Oi,
Je?
Sawa.
tunayo Chapa Moko Chapa 101 ambayo inakuwa inahusika right now. Kama vipi Let's Play ni mpango mzima wa Coke Studio.
Yes. One question kwa quick kabla tujaenda kwenye break.
Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wa kike hawasapotiani sana? Yaani support inakuwa ndogo hadi collab za wasanii wa kike kwa wa kike ziko chache sana.
I don't know, hilo swali ingekuwa poa kama wangeulizwa wasanii wa kike.
Kwa wewe ambao unaandaa pia mziki na vitu kama hivyo, what do you think? Because you work with wanawake, nikimaanisha wasanii wa kike.
I mean wanawake wana kitu kimoja, mnajua matatizo yenu, yeah?
Done, done deal.
Na sio kwenye mziki tu. Kwenye vitu
Duh!
Done deal,
vingi.
Quick!
done deal.
Is this you being real or being shady?
Done deal. Done deal. Afu
No, you're trying.
Nah. It's the thing
Sweetheart,
mmependeza mjue wote
you guys have.
Eti.
mmevaa black black nini?
Yeah.
Yes, and we feel good, we feel okay.
Yani women empowerment.
Yeah, women empowerment.
Kwa nini hamfanyi hizi collab?
Asa collab ya kuwa video vixen.
Yani kwa nini kwa nini hata video vixen pia wapendani?
Maana kazi yake ni kuwa video vixen.
Kwa nini hampendani hizi kazi zikija mpeani?
Wivu.
Wivu.
Wivu unachangia.
Asante.
You see that?
She said it.
Ding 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 ding.
Kwa hiyo unataka kusema wivu kashindwa.
Nini?
Eh.
Ni kitu ambacho mnacho yani.
Maana pia una, you work in the industry, you prepare the music, you do this, so like
Yeah, I mean mtu kama mimi nafanya kazi na wasanii wa kike, I mean wote, yeah.
everyone. Yes.
Na kila wanapokuja wanafanya kazi hivyo, lakini wachache sana wanakuja studio kwamba msanii huyu na msanii huyu wanataka kufanya ngoma pamoja. Ni wachache sana.
Nice.
Yeah.
I think you should do something pia, unajua.
Oi.
Mwanaume akisema No, unajua mwanaume akisema hivi Vanilla na Zuu fanyeni kitu kimoja kwa sababu Quick amesema mimi nitafanya.
They should do something.
Unajua kuna ile pia eh?
Aya, ni kwamba
You got, yeah, I'll do this for Quick, lakini
Oh,
lakini it's still happening.
Don't struggle. Alright. So that's going to short break and we'll be right back in the building right here. CHEMBA. Naam, ni kifurushi cha pindua pindua ambacho kinatoka kwa Vodacom.
Yep.
Design kama unapata vitu vyote ndani ya kifurushi kimoja. Sasa unasubiri nini? Chukua kifurushi chako cha pindua pindua ili tuweze kwenda sawa. Kwa kumalizia tu quick, unawaambia nini fans? Tayari still iko mtaani.
Yeah. Still ipo mtaani and new projects zinakuja, so endeleeni kusupport SMG, endeleeni kusupport Quick Rocka, Switch Baba, endeleeni kusupport OMG. New music kutoka OMG coming soon. Next week mtasikia kwenye project yao mpya, so stay tuned.
Nice.
Okay.
Zuu, asante sana kwa kuja kwenye show, umetisha kinoma noma. I wish you all the best, au sio?
Okay.
Oi, wanita T 360 kupitia Instagram na social media zingine zote.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Quick, tunamsubiria msanii mpya, so I'm sure atakuja pia 5 Select.
Yeah. Kabisa.
Zuu, Instagram.
Yeah.
Baby Zoo 4391.
Asante.
Yeah.
Stop, tuna sign out. Wewe tena, haya poa, quick.
Ah, Quick, haya.
Na wewe Instagram.
Malizia.
Quick Rocka. Switch Baba.
Ah.
Oi, sisi tuna sign out jamani. Tukutane kesho, itakuwa zimebaki siku
Mbili.
kwa ajili ya weekend. Bye bye.
Aha.